Nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha. Unanifikiri Bwana, waniwaza vyema sana. Nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha. Nipitapo majaribu katikati ya miiba, sitaogopa kwa kuwa unanifikiri. Shida zije au zisije, maisha bora au ya shida, mwisho yananikumbusha unanifikiri. Unanifikiri Bwana, waniwaza vyema Bwana, nahitaji nini? Bwana, wewe wajua hitaji langu.
Mnaoingia sasa, maaskofu wetu wa halmashauri kuu, tafadhali upande wangu wa kushoto kuna viti ambavyo vimetengwa kwa ajili yenu, na upande wangu wa kulia tutakuwa na viongozi wa serikali pamoja
Unanifikiri Bwana, unaniwaza vyema. Ni nini hitaji la moyo wangu waweza fanya.
na naomba tafadhali wale wakurugenzi wa idara, hebu tuanzie viti vya hapa. Wale wakurugenzi wa idara ya kitaifa,
Masumbufu ya dunia yasongayo moyo wangu, mwisho yananikumbusha unanifikiri. Shida zije au zisije, maisha bora au ya shida, mwisho yananikumbusha unanifikiri, wanifikiri Bwana, waniwaza vyema. Nahitaji nini Bwana? Wewe wanitosha. Ni haja ya moyo wangu kukujua wewe, ni tamanio la
bado kipo kuiona na viti vingine upande huu tafadhali. Wanakwaya na vijana wengine tusogee kule nyuma kwa huduma tunakuja hapo mbele. Shughuli ya hapa zipo shughuli mbili, na naomba sasa tafsiri wangu aje, maana tumeshaanza shughuli. Naomba tafadhali, nitarudia tena kwa ufupi kwa ajili ya faida ya wageni wetu.
I will repeat once again what I have already said for the benefit of the non-Swahili speakers.
Tunategemea sasa wakati wowote wageni wetu wawili viongozi wa kitaifa kuingia mahali hapa,
We expect every moment, I mean any moment from now, our visitors, our national leaders to arrive here.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
The Speaker of the Tanzania National Assembly,
pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu,
together with Honorable the Prime Minister.
na watakapofika tutaanza ratiba yetu rasmi
And immediately they arrive, we will officially start to flow with our schedule for today.
na tokea hapa.
And we do have two major events that are going to take place here.
Tukio la kwanza litakuwa ni kuwekwa wakfu kwa makao makuu ya kanisa letu pendwa la Tanzania Assemblies of God pamoja na chuo cha Africa's Continental Theological.
The
Yes, mtazamaji wa NY TV kutoka hapa Dodoma ni katika uzinduzi wa makao makuu ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, tukiwa na uongozi kutoka katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa, na hapa aliyeingia sasa hivi ni Mheshimiwa Tulia Ackson ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa amewasili tayari hapa katika tukio hili la kuweza kuwekwa wakfu kwa makao makuu ya Tanzania Assemblies of God pamoja na uzinduzi wa chuo cha Africa's Continental Theological Seminary. Tukio hili mtazamaji fanyika hapa. Mgeni wetu rasmi leo ni Waziri Majaliwa ambaye muda si mrefu tunamtazamia kufanya tukio hili.
We will have a special song,
Na baada ya hapo tutaingia kwenye ibada ya kuwekwa wakfu kwa jengo letu.
and after that, then we will have the official dedication. We'll begin the dedication service for this facility.
Na baada ya ibada hiyo tutaendelea na tukio la uzinduzi.
And after that brief service, we will then get into the official inauguration.
Na kwa hiyo tukae mkao wa kumpokea mgeni wetu rasmi.
So let's get ready to receive our guest of honor in a short while.
Amen.
Na mtazamaji, kama ambavyo tumekuambia, ujio wa
Ili tumkaribishe
Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye tulikuwa tukimtazamia punde na sasa hivi tayari anawasili hapa kwa ajili ya tukio hili muhimu sana la uzinduzi na uwekwaji wakfu wa makao makuu ya Tanzania Assemblies of God hapa, ikiwa ni sambamba na uzinduzi wa chuo cha Africa's Continental Theological Seminary. Tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa tayari amekwisha kuwasili hapa, yeye ambaye ndiye mgeni rasmi katika tukio hili la muhimu sana ambalo linaendelea hapa Dodoma. Na wanaompokea hapa ni baba yetu Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali pamoja na makamu na baraza zima, akiwa sambamba na Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson, tayari kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tayari kwa ajili ya shughuli hii kuanza hapa rasmi hapa. Leo ni siku ya mwisho katika mkutano mkuu wa Tanzania Assemblies of God ambao umeanza kuanzia siku ya Jumatano na leo tukiwa tunahitimisha rasmi hapa tarehe 12. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa tayari amekwisha kuwasili hapa, wakiwa anapeana mikono hapa na Mheshimiwa Tulia Ackson pamoja na viongozi wa kanisa akiongozwa na baba yetu Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali, tayari wakiwa wanaelekea sasa katika jukwaa kuu kwa ajili ya kuanza rasmi tukio hili la muhimu sana. Fuatana nasi mtazamaji, hii ni NY TV arisha katika tukio hili la muhimu sana hapa.
Jamani, mengi na vigelegele.
One more round of applause, please.
Bwana Yesu.
Praise Lord Jesus.
Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ujio wa mgeni wetu rasmi. Naomba tafadhali meza kuu sasa tukae
May I ask the high table to get seated, please?
pamoja na viongozi wetu kutoka serikalini na kwenye kanisa, na naomba tafadhali wote tukae.
With all our leaders from the church, all of us, let's get seated, please.
Baba Askofu Mkuu God
Dear General Superintendent for the Tanzania Assemblies of God,
pamoja na kamati yako
All together with your committee.
Mgeni wetu maalum kabisa asubuhi ya leo, Mheshimiwa Waziri Mkuu
Our very special guest this morning, the Prime Minister,
Kassim Majaliwa Majaliwa.
Kassim Majaliwa Majaliwa, to the
Siku moja alisema nimewapenda bure.
I just love you people.
Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Honorable the Speaker of the National Assembly for Tanzania,
Tulia Ackson Mwansasu, Dr.
Ackson Mwansasu,
Mheshimiwa wa Wilaya
Honorable District Commissioner, Honorable Shekimweri,
Mheshimiwa Shekimweri, Mheshimiwa Ole Gabriel, mtendaji mkuu wa mahakama,
the executive, the court executive,
viongozi wote kutoka katika kanisa letu na makanisa mbalimbali na maaskofu kutoka mataifa 10 ya Afrika,
and all leaders from within our church and from other churches, and more than 10 leaders from Africa.
wageni wetu kutoka Amerika.
Sioni haya kulisifu, litangaza jina lako, kulisifu, litangaza jina lako kama Danieli, kama Danieli mtu wa Mungu aligoma kuabudu sanamu zao, alijua hazina uhai. Wachawi waganga walikaa vikao vya siri, wachawi waganga walikaa vikao vya siri, kuharibu kusudi lako Baba, kuharibu kusudi lako Baba, juu ya Danieli. Oh. Bwana kageuza uteka, uteka. Bwana kageuza uteka, uteka. Ni lazima ukujue Mungu kuwa wewe. Walimjua Mungu wa Danieli kuwa yeye jemedari. Nami peupe na kusifu Baba, nami peupe na kusifu Baba. Bwana kageuza uteka, uteka. Bwana kageuza uteka, uteka. Ni lazima wakujue Mungu kuwa wewe una nguvu.
Haleluya! Hebu makofi mengi na vigelegele kwa Bwana.
Let's